Amen.
Amina.
Acts chapter 1 verse 21.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 21.
Acts chapter 1 verse 21.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 21.
Amen. Acts chapter 1 verse 21. Can you read in Swahili?
Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathia.
Mm. Mm-hmm.
Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana, ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili, ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Wakawapigia kura. Kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11.
Mm. Then we read Genesis chapter 5, verse 21 to 27.
Kisha tusome Mwanzo 5 mstari wa 21 hadi wa 27. Inasema, Henoko akaishi miaka 65, akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
Mm-hmm.
Siku zote za Henoko ni miaka 365.
Mm.
Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa.
Mm-hmm.
Methusela akaishi miaka 187.
If that is your Bible, you can underline that. Uh-huh.
Methusela akaishi miaka 187, akamzaa Lameki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782, akazaa wana waume na wake.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Siku zote za Methusela ni miaka 969, akafa.
Mm. Father, we thank you for your word.
Baba, tukushukuru kwa neno lako.
We pray that you speak to us.
Tunaomba unene nasi,
Reveal unto us the deep secret things in your word.
tufunulie vitu ficha katika neno lako,
And let this bring a transformation
na wacha hii ilete kugeuzwa na mabadiliko maishani mwetu, katika jina la Yesu.
and a change in our lives. In Jesus' name. Amen.
Amina.
If you're writing, you can write living and effective. No, you can write effective presence.
Kama unaandika, andika uwepo wa maana.
Effective presence. Uwepo wa maana.
Uwepo wa maana.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, from the scripture that we read in Acts chapter 1,
Kutoka katika kifungu ambacho tumekisoma Matendo ya Mitume kifungu cha kwanza,
we are seeing a replacement.
tunaona kubadilishwa.
Judas, who was one of the disciples of Jesus,
Yuda ambaye alikuwa mmojawapo wa watume wa Mungu, wa Yesu,
who committed suicide,
ambaye alijinyonga,
was no more.
hakuwa tena.
So they needed to be a replacement amongst the disciples.
Kwa hiyo ilihitajika wabadilishe.
So there was a grace of apostolic, or there was an apostolic grace that was hanging amongst the disciples,
Kwa hiyo kulikuwa na neema ya utume ambayo ilikuwepo pamoja wapo na wale wafuasi,
that was ready to fall upon somebody.
ambayo ilikuwa tayari kumwangukia mtu.
And they called themselves for a meeting and they said
Na wakajiita kwa mkutano wakasema
that the place of Judah must be filled.
ya kwamba mahali pa Yuda lazima pajazwe.
So the Bible says they went into prayer.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba wakaenda kwa maombi,
Then they casted their votes.
kisha wakapiga kura.
And the Bible says there were two people there who were likely to, one of them was likely to replace Judas.
Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwepo na watu wawili pale ambao
One of them was called Joseph.
mmojawapo aliitwa Yusufu
And one of them was called Matthias.
na mwingine aliitwa Mathia.
So the vote fell upon Matthias became a replacer or a replacement of Judas.
Kwa hiyo Mathia akawekwa badala ya Yuda.
That is the one who was chosen.
Huyo ndiye ambaye alichaguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the disciples again became 12.
Basi watume tena wakawa 12.
Now in the book of Genesis,
Sasa katika kitabu cha Mwanzo
we are seeing a generation there.
tunaona kizazi pale,
And that generation reaches a man called Methuselah.
na hicho kizazi kinamfikia mtu anayeitwa Methusela.
The Bible says Methuselah, when he was born,
Biblia inasema ya kwamba alipozaliwa
then he lived 100 plus years.
aliishi miaka 100 kuendelea,
Then he gave birth to sons and daughters.
kisha akawapata wana na wake.
And after he has given birth,
Na baada ya kuwapata
he lived 969 years.
aliishi miaka 969, kisha akafa.
Then he died. Hallelujah.
Haleluya.
So we are seeing two people here
Basi tunaona watu wawili hapa
who are very present,
ambao walikuwapo sana,
but their presence
lakini uwepo wao
was useless.
haukuwa wa maana.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have two types of presences.
Basi tuna aina mbili ya uwepo.
I don't know if that is English. We have a dormant and an effective presence.
Tuna uwepo ambao sio wa maana na uwepo ambao una maana.
Then we have an effective presence which is very active.
Kisha tuna uwepo ambao una maana.
When God releases his presence amongst us,
Mungu anapoachilia uwepo wake miongoni mwetu,
that presence comes and dwells in our presence.
huo uwepo huja na ukaishi ndani yetu.
Hallelujah. So the presence of God needs our presence.
Haleluya. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unapatana na uwepo wetu.
So turn to your neighbor and tell your neighbor you are important.
Mwambie jirani ya kwamba wewe ni wa maana.
Your presence is important.
Uwepo wako ni wa maana.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So Matthias was voted in to replace Judas.
Basi Mathia akapigiwa kura akaingia badala ya Yuda.
And that is the last time we hear about Matthias.
Na hiyo ndio mara ya mwisho tunasikia kuhusu Mathia.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the last time we hear about that name.
Ndio mara ya mwisho tunasikia hilo jina.
It is not mentioned again in the Old or the New Testament.
Halijatajwa tena katika
Agano Jipya na Agano la.
Agano Jipya au la Kale.
Hallelujah.
Haleluya.
But other disciples, we are hearing them.
Lakini wafuasi wengine tunawasikia.
Some of them even wrote books, wrote letters.
Wengine wao hata waliandika barua.
Praise the name of the Lord. But Matthias, with all the apostolic grace that was upon him,
Bwana Yesu. Lakini Mathia na neema yote ya kiutume ambayo ilikuwa juu yake, alikuwepo pale tu.
he was just there. Hallelujah.
Haleluya.
So most of the time we complain
Basi nyakati zingine tunalalamika
or we ignore
ama
the ability that God has placed in our lives.
tunapuuza uwezo ambao Mungu ameweka katika maisha yetu.
Every born again believer
Kila muumini ambaye ameokoka
has been empowered to do something in the kingdom.
ametiwa nguvu kufanya kitu katika ufalme.
Every born again believer
Kila muumini ambaye ameokoka ametiwa nguvu
has been empowered to be effective in the kingdom.
kuwa wa maana katika ufalme.
Listen, when we go to heaven,
Sikiza, wakati ambao tutaenda mbinguni,
the Bible says there are two books that will be opened.
Biblia inasema ya kwamba vitabu viwili vitafunguliwa.
One of the books is the book of life.
Kitabu cha kwanza ni kitabu cha uhai.
If you are born again, the Bible says you are written in the book of life.
Ikiwa uliokolewa, Biblia inasema uliandikwa katika kitabu cha uhai.
Hallelujah. Then there is another book.
Haleluya. Kisha kuna kitabu kingine.
The Bible says in Revelation, then he opened another book.
Biblia inasema katika Ufunuo ya kwamba kisha akafungua kitabu kingine.
And this book, whatever is written there,
Na hiki kitabu, kile ambacho kimeandikwa pale
is our acts, is whatever we did, with whatever God has empowered us with on earth.
ni matendo yetu, ni kile ambacho tulikitenda na kile ambacho Mungu alitutia nguvu duniani.
So you are not useless.
Basi wewe sio mtu ambaye hana maana.
There is an ability that God has put in your life.
Kuna uwezo ambaye Mungu ameweka katika maisha yako.
There is something that God has entrusted you with.
Kuna kitu ambacho Mungu amekuaminia nacho.
There is a gift. There is a calling.
Kuna kipawa ndani yako.
There is a talent in you.
Kuna kipawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we are going to be rewarded
Na unajua tunaenda kutunukiwa
by what we do as believers here.
kwa kile ambacho tunakifanya kama waumini hapa.
So there are people that will, the Bible says they will escape.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kuna watu ambao
Wataponea.
wataponea tu.
They will just enter heaven,
Wataingia tu mbinguni,
but they will not have rewards.
lakini hawatatunukiwa.
Why? Because their presence on earth
Kwa sababu uwepo wao duniani
was dormant.
ulikuwa umetulia.
Hallelujah.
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 Turn to your neighbor, ask your neighbor, what do you do with your presence?
Muulize jirani yako, unafanya nini na uwepo wako?
What do you do with your presence?
Unafanya nini na uwepo wako?
Look at them in the face. Ask them, what do you do with your presence?
Watizame usoni, waulize unafanya nini na uwepo wako?
Is it effective or is it dormant?
Kinaonekana ama hakionekani?
Hallelujah.
Hallelujah.
How effective is it?
Kinaonekana kiasi gani?
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, presence is contagious.
Wacha nikwambie, uwepo huambukizwa.
Hello. That is why God is very keen.
Ndio maana Mungu yuko makini sana
From the Old Testament to the New Testament.
kutoka katika Agano la Kale hadi Jipya.
Very keen in telling us.
Yuko makini sana
Makini. And instructing us that we ought to know who we walk with,
na anatuelekeza ya kwamba tunapaswa tujue tunatembea na nani,
who we associate with.
ni nani tunaungana naye,
Because a dormant presence
kwa sababu uwepo ambao hauonekani
can affect your active presence.
unaweza ukaambukiza uwepo wako ambao unaonekana.
So it is either of the two.
Basi ni mojawapo ya hizi mbili.
If you stay with lazy people,
Unajua, ukiketi na watu ambao ni wavivu,
you can be the best amongst the laziest.
unaweza kuwa yule mzuri zaidi kwa uvivu,
Yani number one amongst the last, teachers will understand me.
wa kwanza katika wale ambao ni wa mwisho.
If you are in a class where people fail,
Ikiwa upo katika darasa ambalo watu wanaanguka,
then you become number one in that class.
basi unakuwa wa kwanza kwa hilo darasa.
You might think that you have passed, you are shining.
Unaweza dhani ya kwamba umepita,
But when you go outside there, you realize that you fail terribly.
lakini ukienda nje
In fact, when you are put amongst the best,
unatambua ya kwamba ulianguka sana. Kwanza ukiwekwa miongoni ya wale ambao ni watenda vyema,
even the last one amongst the best
hata yule wa mwisho miongoni mwa wale wanaotenda vyema
has done better than you.
amefanya vyema kukuliko.
So every presence can affect another presence.
Basi kila uwepo unaweza ukaambukiza uwepo mwingine.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So your presence on earth
Kwa hiyo uwepo wako duniani
is very, very important.
ni wa maana sana,
Because God does not use presences that are not there.
kwa sababu Mungu hatumii uwepo ambao haupo.
God uses presence that is present.
Mungu hutumia uwepo ambao upo,
Unless you are available.
japokuwa ukuwe upo.
The Bible says if you are willing and obedient.
Biblia inasema ya kwamba ikiwa unataka na unanyenyekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know that a dead body cannot will?
Unajua ya kwamba mwili ambao umekufa hauwezi ukataka.
And a presence that is absent does not have a will because that presence is absent.
Uwepo ambao haupo hauna tamanio, kwa sababu huo uwepo haupo.
Bwana Yesu asifiwe sana. You see what you are feeling now
Unaona kile ambacho unakihisi sasa
with the blessings of rain?
na baraka za mvua,
There are people who are not feeling it.
kuna watu ambao hawakihisi.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because elder, they are not here.
Kwa sababu hawapo hapa.
Hello? So you are feeling it because of your presence here.
Basi unakihisi kwa sababu ya uwepo wako hapa.
Even those that you fellowship with and are at home,
Hata wale ambao tunashiriki nao na wapo nyumbani
they cannot feel what you're feeling now.
hawawezi kisikia kile ambacho unakisikia sasa.
Hello?
Hello.
Why? Because their presence is absent.
Kwa sababu uwepo wao haupo.
That is how powerful your presence is, even in the presence of God.
Hivyo ndivyo uwepo wako una nguvu hata uweponi wa Mungu.
That is why he says, approach the throne room with confidence.
Ndio maana anasema ya kwamba nendeni uweponi wake kwa ujasiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why? Because your presence is important in his presence.
Kwa sababu uwepo wako ni wa maana uweponi mwake.
The same way his presence is important in your presence.
Vile vile uwepo wake una maana uweponi mwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. So we need to be delivered from being, carrying a dormant presence.
Basi tunahitaji kukombolewa kutokana na kubeba uwepo ambao hauonekani.
And I declare in your life today
Na ninatangazia maisha yako leo
that wherever your presence will step,
ya kwamba popote ambapo uwepo wako utafika,
wherever your presence will be,
popote ambapo uwepo wako utakuwa,
there is going to be a change.
kutakuwa na mabadiliko.
And I speak about a positive change.
Na ninazungumzia mabadiliko mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. There is this man called Jonah.
Kuna huyu mtu ambaye anaitwa Yona.
When Jonah reached, is it not Tarshish, Nineveh, right? When Jonah reached Nineveh,
Yona alipofika Nineve,
there was a transformation there.
kulikuwa na mabadiliko pale.
His presence alone
Uwepo wake peke yake katika Nineve
in Nineveh caused the king
ulimfanya mfalme
to declare a fast
kutangaza kufunga,
that even chicken fasted 3 days.
ya kwamba hata kuku zilifunga siku 3.
So there was a revival in that land.
Basi kulikuwa na
Uvuvio.
uvuvio
Because of his presence there.
kwa sababu ya uwepo wake pale,
Why? Because he was in the right place
kwa sababu alikuwa mahali ambapo alipaswa kuwa
at the right time, doing the right thing.
wakati unaofaa, akifanya kitu ambacho anapaswa kuwa akifanya.
But the same man, his presence caused trouble.
Lakini mtu huyo huyo uwepo wake ulifanya
Ilileta shida in the ship.
leta shida katika mashua.
Hallelujah.
Hallelujah.
The same person.
Mtu huyo huyo mmoja.
That means that he was not supposed to be there.
Hiyo inamaanisha ya kwamba hakupaswa kuwa pale.
Hallelujah. So God, the presence of God directs our presence into places where he ought us to be.
Hallelujah. Kwa hiyo uwepo wa Mungu huelekeza uwepo wetu katika mahali ambapo tunapaswa kuwa.
When your presence is in the right place,
Wakati ambao uwepo wako huo uko mahali ambapo unapaswa kuwa,
that presence becomes effective.
huo uwepo unafanyika kuwa wa maana.
And I'm talking about positive effectiveness.
Na ninazungumzia kuwa kwa maana kwa uzuri.
But when your presence is in the wrong place,
Lakini ikiwa uwepo wako uko mahali ambapo hupaswi kuwa,
hallelujah, your presence brings trouble.
uwepo wako huleta shida.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why your presence must bring trouble to the kingdom of darkness.
Ndio maana uwepo wako lazima ulete shida katika ufalme wa giza.
In fact, demons should not feel comfortable when your presence is present,
Mapepo hayafai kuwa yanatulia mahali ambapo upo,
because you are not supposed to be there.
kwa sababu hupaswi kuwa pale.
But because your presence alone,
Lakini kwa sababu uwepo wako peke yake,
there has to be a change.
lazima kuwe na mabadiliko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus arrived in a place.
Yesu akafika mahali,
The Bible says that it was a grave site.
Biblia inasema ya kwamba palikuwa mahali pa kuzika watu.
That is where demons used to dwell.
Hapo ndipo mahali ambapo mapepo yalikuwa yanaishi.
And there was a man there that was possessed.
Na kulikuwa na mtu pale ambaye alikuwa amepagawa.
And you know, demons don't have a voice.
Na unajua mapepo hayana sauti.
They speak through people.
Yanazungumza kupitia watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Satan does not have any voice.
Shetani hana sauti yoyote.
When he speaks, he needs a human being
Anapozungumza anahitaji mwanadamu kuzungumza kupitia kwake.
to speak through him. So demons began to speak to Jesus
Basi mapepo yakaanza kumzungumzia Yesu
that you are in the wrong place.
ya kwamba haupo mahali ambapo unapaswa kuwa.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
And even if you have come, spare us.
Na hata kama umekuja, tuache sisi.
Hello? So your presence must bring trouble to the kingdom of darkness.
Basi uwepo wako lazima ulete shida katika ufalme wa giza.
There has to be a change where you are, even where you live.
Lazima kuwa na mabadiliko mahali ambapo upo, hata mahali ambapo unapoishi.
Let there be a change.
Wacha kuwa na mabadiliko.
Let people feel that someone was here.
Wacha watu wahisi ya kwamba mtu alikuwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. I declare you're not going to be like Methuselah.
Inatangaza ya kwamba hautakuwa kama Methusela.
The only achievement that Methuselah achieved
Kitu tu ambacho Methusela alikipata
with all those years, because he is the only man who lived many years, the only human being,
na hiyo miaka yote, kwa sababu ndiye mtu ambaye aliishi miaka mingi sana,
969 years.
miaka 969.
But the only thing that he achieved
Lakini kitu tu ambacho alikipata ni kuzaa.
was giving birth. We don't even hear about his children again.
Hata tusikii kuhusu wanawake tena.
Ask your neighbor, what are you doing with your life?
Muulize jirani yako, unafanya nini na maisha yako?
And what are you doing even in the kingdom?
Na unafanya nini katika ufalme?
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in Genesis chapter 4,
Biblia inasema katika Mwanzo 4,
you read from verse 25.
ukisoma kutoka mstari wa 25,
These are the generations of Adam.
hivi ni vizazi vya Adamu.
And the Bible says when Seth was born,
Na Biblia inasema ya kwamba Seth alipozaliwa,
when Seth was born, there was a change.
kulikuwa na mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
When he gave birth to a son,
Alipompata mwana,
people began to call upon the name of the Lord.
watu wakaanza kuliitia jina la Mungu.
So there was a change in the atmosphere.
Basi kulikuwa na mabadiliko katika anga.
Cain was still there.
Kaini alikuwepo pale,
But when Seth was born,
lakini Seth alipozaliwa
there was a change in the realm of the spirit.
kulikuwa na mabadiliko katika anga,
And people began to worship the Lord.
na watu wakaanza kumwabudu Mungu.
Hallelujah. They began to call upon the name of the Lord.
Haleluya. Wakaanza kulitia jina la Mungu.
And remember, Adam and Eve had already been chased out of Eden.
Na kumbuka ya kwamba Adamu na Hawa walikuwa tayari wamefukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe. So there was a change
Basi kulikuwa na mabadiliko.
in your life, in the presence that you carry.
Lazima kuwa na mabadiliko katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That presence that you carry and the grace of God upon your life.
Huo uwepo ambao unaubeba na neema ya Mungu juu ya maisha yako,
What are you doing with that presence?
unafanya nini na huo uwepo?
Hello? Let it not be said that this one was born, lived, and died.
Wacha isisemekane ya kwamba huyu alizaliwa akaishi na akafa.
Panda hata miti. Itakuwa kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Panda hata nini? Miti. You as a child of God in the kingdom,
Wewe kama mwana wa Mungu katika ufalme,
what are you doing with the presence? With your presence?
unafanya nini na uwepo wako?
What are you doing with the ability, with the strength, with the grace that God has bestowed upon your life?
Unafanya nini na neema na nguvu ambayo Mungu amewekeza ndani ya maisha yako?
Are you going to be like Matthias?
Utakuwa kama Mathia
With all the apostolic grace,
na neema yote ya kitume ambayo alikuwa nayo.
he never prayed for anybody, even someone with a cough.
Hakuombea mtu, hata mtu ambaye anakohoa.
With all that grace and with all that anointing,
Na hiyo neema yote na mafuta yote, Haleluya.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We must arise and we begin to be effective in the kingdom.
Lazima tuinuke na tuanze kuwa wa maana katika ufalme.
The Bible says that the kingdom of God, the kingdom of God suffereth violence.
Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu huwa wa kupigana, huwa wa nguvu,
Huwa wa nguvu. Hallelujah. And those that take it
na wale ambao wanaochukua
will not take it dormantly.
hawatauchukua kwa kutulia.
No, will not take it. It is not for lazy people.
Sio watu ambao ni wavivu.
And you know the kingdom of God is so great, is so big.
Na unajua ufalme wa Mungu ni mkubwa sana.
The kingdom of God has touched everywhere.
Ufalme wa Mungu umeguza kila mahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everywhere.
Kila mahali.
If you want to know that, read the Bible.
Ukitaka kujua basi soma Biblia.
If it is politics, the kingdom of God has started there.
Ikiwa ni siasa, ufalme wa Mungu umeguza pale.
Business the same.
Biashara hivyo hivyo.
Careers the same.
Vipawa hivyo hivyo.
Education the same.
Masomo hivyo hivyo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
We have been enabled as children of God so that we can conquer the gates.
Tumetiwa nguvu kama wana wa Mungu ili tukaweze kuzishinda malango.
Not a gate, we can conquer the gates.
Sio mlango, malango.
And God knows that we are able to do that.
Na Mungu anajua ya kwamba tunaweza kufanya hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haujazaliwa kukwama kwa kona moja na kulalamika. Hallelujah. You are not born again, and you are not born and be squeezed in one corner that you are going to be there forever.
Haukuzaliwa na kuokoka ili ukaweze kuishi katika kona moja na uishi pale milele.
Hallelujah. The Bible says that and whatever they do
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba na kila kitu ambacho walikifanya bila kuchagua.
without choice. Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever they do,
Kila kitu ambacho wanakifanya,
because they are like trees planted by the side of the river.
kwa sababu wao ni kama miti ambayo imepandwa kando ya mto.
Whatever they do shall prosper.
Kila kitu ambacho wanakifanya lazima kitafanikiwa.
Hallelujah. Can I tell you a secret?
Hallelujah. Nikwambie siri, sikiza.
Listen, there is no limitation
Hakuna kupimwa ikifika
when it comes to your ability in the kingdom.
kwa uwezo wako katika ufalme.
You are created in the image and the likeness of God.
Uliumbwa katika umbo na sura ya Mungu,
And God has enabled you.
na Mungu amekuwezesha.
You can touch business and it will work.
Unaweza guza biashara na ifanye,
You touch education and it will work.
uguze masomo na yafanye,
You touch even politics in a good way and it will work.
uguze pia siasa kwa uzuri na ifanye,
Why? Because our God is a God of diversity.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa vitu mbalimbali.
The Bible says if you are trusted with a little,
Biblia inasema ya kwamba ukiaminiwa na kichache
more shall be added unto you.
utaongezewa hata zaidi,
More shall be added unto you.
utaongezewa hata zaidi, hata na masomo yako.
Even with your career. You touch farming,
Ukiguza ukulima inafanya, inafanya vyema.
it works. It works. Everything you touch works.
Kila kitu unachokiguza kinafanya.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because your presence carries the presence of God.
Kwa sababu uwepo wako hubeba uwepo wa Mungu.
The Bible says the one who is in you
Biblia inasema ya kwamba yule aliye ndani yako ni mkuu
is greater than the one who is in the world.
kuliko aliyepo ulimwenguni.
So your presence is bigger
Basi uwepo wako ni mkuu zaidi na mkuu
and greater than any other presence
kuliko uwepo mwingine ule ambao upo duniani.
that is in the world. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we must arise.
Basi lazima tuinuke, tuinuke kama Yusufu.
We arise like Joseph. Let me tell you this.
Acha nikwambie hivi, Mwanzo 89,
Genesis 39. In fact, the book of Genesis,
kitabu cha Mwanzo,
almost half of it speaks about Joseph.
karibu nusu yake kinazungumzia Yusufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Speaks about Joseph.
Kinamzungumzia Yusufu.
When Joseph landed in Egypt,
Yusufu alipofika Misri,
the day he stepped his feet in Egypt,
siku Ambayo alifika pale.
You read Genesis 39 verse 1 to verse 5 there.
Ukisoma Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 5.
When he arrived in the house of Potiphar,
Alipofika katika nyumba ya Potifa
an Egyptian official, there was change.
Misri, kulikuwa na mabadiliko.
Hallelujah. In that house, Potiphar began to see what he has never seen before.
Haleluya. Kwa hiyo nyumba Potifa akaanza kuona vitu ambavyo hajawahi kuviona tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because an effective presence carries excellence.
Kwa sababu uwepo ambao unatendewa kazi hubeba ukuu.
When your presence is active
Ikiwa uwepo wako unaonekana
and you meet things that are in disorder,
na upatane na vitu ambavyo havipo katika,
you begin putting things in order.
unaanza kutengeneza vitu
Why? Because your presence is effective.
kwa sababu uwepo wako unatendewa kazi.
But when your presence is dormant
Lakini wakati ambao uwepo wako umetulia
and you meet things that are in disorder,
na upatane na vitu ambavyo havipo vyema,
you even disorganize them completely.
hata unaviharibu zaidi,
In fact, they become worse than they were.
vinakuwa vibaya kuliko vilivyokuwa.
Ulipata kiti imeangalia chini, wewe sasa unavunja. Bwana Yesu asifiwe. Unavunja an effect. That is a dormant
Uwepo ambao umetulia,
presence. A useless presence.
uwepo ambao hauna maana.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Why? Because you step somewhere, things become worse.
Kwa nini? Kwa sababu unafika mahali alafu vitu vinaharibika.
You talk to someone, you destroy their lives completely.
Unazungumza na mtu unaharibu maisha yao.
In fact, the one who was about to die, dies times two.
Kwanza yule ambaye alikuwa karibu afe anakufa mara mbili,
Because they have met your presence that is useless.
kwa sababu amepatana na uwepo wako ambao hauna maana.
But I declare you are the carrier of effective presence.
Lakini natangaza ya kwamba wewe unabeba uwepo wa maana.
And the Bible says, where your feet shall step,
Na Biblia inasema mahali ambapo miguu yako itafika
you shall possess.
utamiliki,
Why? Because of the effective presence that you carry.
kwa sababu ya uwepo wa maana ambao unaubeba.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph carried an effective presence.
Yusufu aliubeba uwepo wa maana.
Even in prison,
Hata katika jela
there was a change.
kulikuwa na mabadiliko.
People who were hopeless,
Watu ambao hawakuwa na matumaini, alipopatana nao akawapa tumaini
when he met them, he gave them hope that you know you are going out of here.
ya kwamba unajua nini, unatoka hapa.
He said, when you go, don't forget me.
Akasema ya kwamba ukienda usinisahau.
Ukifika America usinisahau, but you know human being.
Lakini unajua wanadamu, haleluya,
Hallelujah. You know human being. They went and they forgot.
unajua wanadamu walitoka na wakasahau.
But because the presence of Joseph was still effective,
Lakini kwa sababu uwepo wa Yusufu bado ulikuwa wa maana, akakumbuka.
he remembered. Hallelujah. He remembered.
Haleluya, akakumbuka.
And let me tell you something.
Na nikwambie kitu,
When your presence is effective,
wakati ambao uwepo wako una maana,
when your presence is effective,
wakati ambao uwepo wako unautendea kazi,
God in his wisdom
Mungu katika hekima yake
takes you to places
hukuchukua katika sehemu
where there has to be correction.
ambazo lazima zibadilishwe.
He takes you to places to bring correction and order.
Anakupeleka katika sehemu mbalimbali ili abadilishe mambo.
He will not take you to places that are perfect.
Hata kupeleka sehemu ambazo tayari ziko kamilifu.
He takes you to places where there are gaps,
Anakupeleka sehemu ambazo kuna mapengo
so that you begin filling those gaps.
ili uanze kujaza zile pengo.
Hallelujah.
Haleluya.
David says that the passion, this is it David or Jesus? He said that the zeal of God has consumed me.
Yesu anasema ya kwamba shauku la Mungu limenibeba.
Shauku. In other words, I cannot sit down.
Kwa maneno mengine, siwezi nikakaa chini.
No, I will always arise.
Hapana, lazima niinuke kila saa.
David carried an effective presence.
Daudi alibeba Alikuwa na bidii sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Every time he arose, people are going to bring back the Ark of the Covenant.
Kila wakati aliinuka, watu walikuwa wanaenda kuirejesha sanduku la agano.
He had authority to order people to go.
Alikuwa na mamlaka kuamrisha watu waende,
But because his presence was effective,
lakini kwa sababu uwepo wake ulikuwa una maana,
he arose and went to them.
aliinuka na akaenda nao.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. David is chased by Saul.
Daudi anafukuzwa na Sauli,
He runs to the cave of Adullam.
anakimbia katika
Pango.
pango,
Hallelujah. He runs there.
anakimbia pale katika pango, na anapofika pale kulikuwa na watu ambao walikuwa hawana maana,
And when he reaches there, there were people who are very useless, that their presence was not regarded in the society.
ya kwamba uwepo wako haukuwa unaonekana katika kijiji.
The Bible says that some of them were debtors.
Biblia inasema ya kwamba wengine wao walikuwa wana deni,
Some of them were despised.
wengine wao walikuwa wamedharauliwa.
The Bible says there were 400 men,
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na watu 400
of course with wives and children.
ambao pia walikuwa na wake na wana.
Hallelujah. And people of those days did not joke with giving birth.
Hallelujah. Na watu siku zile hawakuwa wanachezea kuzaa,
So let us put a limit of 10 children each man.
ya kwamba tuweke kiwango cha watoto 10, watoto 10 kwa kila mtu.
So those are 4,000 what? 4,000 children alone.
Basi hao ni watoto 4,000 peke yao.
But the presence of these people were not effective in the society
Lakini uwepo wa hao watu haukuwa na maana katika kijiji
until the time they met David,
hadi wakati ambao walipatana na Daudi
who carried an effective presence.
ambao aliubeba uwepo wa maana, na akawaambia
And he told them, in 5-10 years to come,
kwa miaka 5-10 inayokuja hawa watoto watakuwa watu wakubwa, na hili ni jeshi.
these children will be big people. And this is an army. Hallelujah.
Haleluya.
Out of useless people,
Kutokana na watu wasiokuwa na maana,
David formed an army
Daudi akatengeneza jeshi
that will go against Saul.
ambalo litaenda kupigana na Sauli.
Hallelujah. And the army of Saul and overcome.
Haleluya. Na jeshi la Sauli na kushinda.
And you know what?
Na unajua nini?
The army of Saul feared David.
Jeshi la Sauli lilimwogopa Daudi.
They knew this man can come to the palace,
Walijua huyo mtu anaweza akaja katika hekalu
take the sword of the king,
achukue uswadi wa mfalme
uswadi of the king, upanga wa mfalme, of the king, and even cut the dress of the king small.
na pia
Akate nguo ya mfalme kidogo. Hallelujah. And go with it.
na aende nayo.
This man can finish us.
Huyu mtu anaweza tumaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
This man can finish us.
Huyu mtu anaweza kutumaliza.
How much when David has an army?
Na ni aje kama Daudi atakuwa na jeshi.
When the army of Saul discovered
Jeshi la Sauli lilipotambua
that there was an army coming up in the cave of Adullam,
ya kwamba kuna jeshi ambalo linakuja katika pango la Adulamu.
when you go to the cave of Adullam,
Ukienda katika lile pango
you must bring change there.
lazima ulete mabadiliko pale.
People see the cave.
Watu wanaliona pango,
People see useless people.
watu wanaona watu wasio na maana,
But let that cave bring a transformation
lakini wacha hilo pango lilete mabadilisho
in the lives of people.
katika maisha ya watu.
When the army of Israel discovered that,
Jeshi la Israeli lilipotambua hivyo,
listen, the army of Saul,
jeshi la Sauli, wengine wao walikimbia kukusanyika na Daudi
some of them ran away to join David because of effective presence.
kwa sababu ya uwepo wa maana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus asked his disciples
Yesu anawauliza wafuasi wake Katika Mathayo 16 nafikiri,
in Matthew 16, I think, Who do people say that I am?
watu wanasema mimi ni nani?
In short, is my presence felt?
Kwa kifupi, uwepo wangu unahisi, watu wanauhisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah. Listen, as a born again believer,
Sikiza, kama muumini ambaye ameokoka,
kutojulikana sio sifa. Interpret you. Kutojulikana
not being known,
sio sifa. Hello? Listen, you must be known.
lazima ujulikane.
If it is not by preaching, it is by prayer.
Ikiwa sio kwa kuhubiri, basi ni kwa kuomba.
Let them say there was a man, there was a woman who loved God in this place.
Wacha waseme ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alimpenda Mungu hapa.
You must speak the gospel to someone.
Lazima uizungumzie injili kwa mtu.
Let them say there was a man who loved God and God loved.
Wacha waseme ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alimpenda Mungu na Mungu alimpenda.
God himself says that David is a man after my own heart.
Mungu mwenyewe anasema ya kwamba Daudi ni mtu ambaye anaitafuta roho yangu,
Because when he enters the camp of the enemy, he causes mayhem.
kwa sababu anapoenda kwa maadui anaharibu vitu.
Your presence can even be felt from afar.
Uwepo wako hata unaweza kuwa, watu wanaweza kuuhisi kwa umbali.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says there was famine in Israel.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na jangwa katika Israeli
And there were four lepers
na kulikuwa na wenye ukoma wanne
at the gate of the city. At the gate of the city.
katika malango ya mji,
And God spoke to his prophet
na Mungu akawazungumzia wa manabii wake
that at such a time as this,
ya kwamba katika wakati kama huu
there's going to be food.
kutakuwa na chakula.
And God used these useless people.
Na Mungu akawatumia hawa watu ambao hawakuwa na maana.
Hallelujah. And they said to themselves, if we remain here, our presence will be absent.
Haleluya. Na wakajisemea, tukibaki hapa uwepo wetu hautakuwa, na tukienda pale tunaweza tukaishi.
And if we go there, we might survive. Our presence can be effective there than it is effective here.
Uwepo wetu unaweza kuwa wa maana pale kuliko uliopo hapa.
And they arose and went.
Na wakainuka na wakaenda.
And the Bible says, while they were still going,
Na Biblia inasema walipokuwa wanaenda
the camp of the enemy, kambi ya adui, there was trouble there already.
kambi ya adui, kulikuwa na shida pale tayari.
Hallelujah. The army of the enemy felt like it is a very big army that is coming.
Haleluya. Jeshi la adui lilisikia ni kama jeshi kubwa sana linakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So your presence must be felt.
Basi uwepo wako lazima uhisike.
You know, we grew up in families where our parents, especially our mothers, were very tough.
Unajua tulikuwa katika nyumba ambazo wazazi wetu
Were very tough. Were very, you know,
walikuwa wakali sana sana sana, wanawake wa mama wetu.
were, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And you know, their presence alone,
Na unajua uwepo wao peke yake,
just them being present,
wao tu kuwepo pale huleta mambo kuwa sawa.
brings order. They don't even need to speak anything.
Hata wahitaji kuzungumza kitu.
If there was a cup somewhere, down somewhere there,
Ikiwa kulikuwa na kikombe mahali pale chini,
even without them telling you, pick up that cup,
hata kabla yao kukuambia kichukue kila kikombe,
you hear like the army of the Samaritans, you hear that they are coming.
unasikia kama lile jeshi la Samaria, unasikia kwamba wanakuja.
You begin putting things in order before they arrive.
Unaanza kutengeneza vitu kabla wafike.
Why? Because their presence in our lives was effective.
Kwa nini? Kwa sababu uwepo wao katika maisha yetu ulikuwa wa maana.
Hallelujah.
Hallelujah.
But when things are in disorder and you hear auntie is coming, you don't even feel.
Lakini wakati ambao vitu havipo vyema, alafu unasikia kwamba shangazi yuaja, hata uhisi.
Some of us, it is our fathers.
Wengine wetu ni baba yetu.
I was telling someone here this.
Nilikuwa ninamwambia mtu hapa, sikiza,
Listen. The power of a male man
Nguvu ya mtu wa kiume,
You go to the power of a father, that is.
nguvu ya baba.
You go to a home,
Unaenda katika nyumba,
even if the father of that home is mbilikimo, the smallest,
hata kama baba wa hiyo nyumba ni mfupi aje hivi,
like this, even if you can carry them
hata kama unaweza ukambeba
with one hand like this,
na mkono mmoja,
hello, but they are a father of that home,
lakini wao ni baba katika hiyo nyumba,
and you want to misbehave,
na unaanza kufanya makosa,
and you hear that they are there.
na unasikia kwamba wapo pale,
And you know every child is proud of their father.
na unajua kila mtoto anajivunia baba yake.
You will hear Shama saying,
Utamsikia Shama akisema
my father will squeeze me.
baba yangu atakufinya.
Look at the father.
Mwangalie baba yake, mwangalie baba yake.
Look at the father. And they tell, my father is another thing. You just don't know.
Na wanawaambia baba yangu ni mtu mwingine, wewe huwezi jua.
My father appears and you know, he can even beat all of your fathers.
Baba yangu akitokea naweza hata akawapiga baba zenu wote.
They have confidence with the presence of their fathers.
Wana ujasiri na uwepo wa baba yao.
So the presence of that small man, Baba, that one,
Basi uwepo wa huyo baba mdogo
cannot play with their daughters.
hauwezi ukacheza na watoto wao.
They will just appear.
Watatokea tu,
And you will see a very big man running away.
na utamwona mtu mkubwa sana akikimbia,
Even without them saying anything.
hata bila yao kusema kitu.
The presence must be effective.
Uwepo lazima usikike.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even before you kemea mapepo,
Hata kabla ukemee mapepo,
your presence alone must be trouble to the kingdom of darkness.
uwepo wako peke yake lazima ulete shida katika ufalme wa giza.
Your appearance alone must bring mayhem to the kingdom of darkness.
Uwepo wako peke yake lazima ulete shida katika ufalme wa giza.
Hallelujah.
Hallelujah.
But listen to me.
Lakini nisikize,
You cannot be trouble to another kingdom
hauwezi kuwa shida katika ufalme mwingine,
unless you are effective in your own kingdom.
japokuwa uwe wa maana katika ufalme wako.
Hello. It is effectiveness in the kingdom of God that gives you power to overcome all other kingdoms.
Ni uwepo wa maana katika ufalme wako ambao unakupa nguvu ya kushinda ufalme zingine.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Turn to your neighbor, ask your neighbor, are you useless?
Muulize jirani, wewe
Look at
hauna maana?
them in the face. Ask them in English. Ask them, are you useless?
Waangalie usoni uwaulize.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen, even in your family,
Sikiza, hata katika familia yako
your presence must be effective.
uwepo wako lazima usikike.
Yani, they cannot make any decision unless they call you.
Yaani hauwezi fanya maamuzi yoyote kabla wakuite.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't normally call you for decisions because it's either of the two. Number one, it is because of you are not effective in the kingdom of God. Or number two is they fear.
Huwa hawakuiti katika kufanya maamuzi kwa sababu ya sababu mbili. Ya kwanza, wewe hauna maana katika ufalme wa Mungu.
No, you una maana, you are effective in the kingdom of God.
Wewe una maana katika ufalme wa Mungu.
Or they fear your presence.
Au wanaogopa uwepo wako,
Because the presence they carry is different from the presence you carry.
kwa sababu uwepo ambao wanaubeba ni tofauti na ule ambao unaubeba.
So ask yourself, why are you not called in mega decisions?
Basi jiulize, mbona huwa hawakupigii simu katika kufanya maamuzi makuu?
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? So we must be effective.
Basi lazima tuwe wa maana.
Joseph brought excellence.
Yusufu alileta ubora.
Hallelujah.
Haleluya.
Effective presence does these 5, 6 things very fast.
Uwepo wa maana hufanya hivi vitu visita kwa haraka.
Number one, produces the desired result.
Cha kwanza, Huleta matokeo ambayo yanahitajika
or outcome.
au matokeo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever is desired,
Chochote ambacho kinatamaniwa,
an effective presence will bring result.
uwepo wa maana huleta matokeo.
In other words, you must leave the place better than you found it.
Kwa maneno mengine, lazima utoke hapo vyema kuliko ulipopapata.
Bwana Yesu asifiwe sana. We have an office here.
Unajua tuna ofisi hapa chini.
Anytime I come to the office,
Wakati wowote ambapo ninapokuja ofisini,
hello, even if I don't find anybody,
hata kama simpati mtu,
I look at the office, I will know who was here.
ninauangalia ofisi, ninajua ni nani alikuwepo pale.
Because there are people, when they enter that office,
Kwa sababu kuna watu ambao wakiingia pale, matokeo peke yake
result alone will tell you that someone was here.
yatakwambia mtu alikuwa hapa.
The Bible says you shall know them by their fruit.
Biblia inasema ya kwamba utawajua kwa matunda yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You shall know them by their fruit.
Utawajua kwa matunda yao.
Even in your house, people come.
Hata katika nyumba yao watu huja,
Even when you are not there.
hata wakati ambao haupo.
When you reach, when you arrive, you just know who was there.
Unapofika utajua ni nani alikuwepo pale.
Amongst your brothers and sisters, you know them.
Katika ndugu zako wote unawajua.
Unajua huyu mwenye alikuwa hapa ni Jose. Kwa sababu Jose akikulanga hata sahani hatoi mahali amefanya nini? Mahali amekulia. Huyu hakuna ni Jose. Praise the name. I hope I'm not mentioning anybody's brother. Praise the name of the living God. Are we together? Desired result.
Matokeo yanayohitajika.
Number two, an effective presence achieves an intended purpose.
Cha pili, uwepo wa maana huleta kitu ambacho kilihitajika.
An intended purpose.
Kitu ambacho kilihitajika.
Hallelujah. But a presence that is dormant.
Lakini uwepo ambao umetulia,
Number one, a dormant presence does not have any purpose.
cha kwanza, uwepo ambao umetulia hauna maana.
And do you know what it comes to do?
Na unajua unakuja kufanya nini?
People who carry dormant presence,
Watu ambao wanabeba uwepo ambao umetulia
they come to affect the purposes of others negatively.
huja kufanya uwepo wa watu wengine kuharibu.
Wewe ulikuwa mzuri, unakuja church mzuri kabisa. Hata wakati mvua inanyesha unasema wacha tu tuende, tutajifinya kwa kona moja na Mungu atatubariki. Umejitolea. Alafu unakutana na mtu mwenye amebeba uwepo ambaye haupo, uwepo useless. Amen. Ile zile ambayo ulikuwa nayo inaanza kukufa. Inaanza kurudi chini. Hata maombi yako yanaanza kufanya nini? Kurudi chini. Why? Because presence is contagious.
Kwa nini? Kwa sababu uwepo huambukizwa.
Hallelujah. Presence is contagious.
Uwepo huambukizana.
Number three, an effective presence
Cha tatu, uwepo wa maana
leaves behind a lasting fruit.
huacha matunda ambayo yanadumu.
The Bible speaks about the fruit that remains.
Biblia inazungumzia tunda ambalo hubaki.
Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, when you leave this land of Kisii, the day you leave this land of Kisii,
Mwambie jirani, siku ambayo utatoka huu mji wa Kisii,
not this town, unless this is your home, the day you leave this town of Kisii,
siku ambayo utatoka huu mji wa Kisii, wacha tunda,
leave a fruit. Hello? Leave a fruit.
wacha tunda.
Wacha ijulikane ya kwamba kuna mtu alikuwa hapa. Hallelujah. Let people, when they see something, they see you.
Wacha watu wanapokiona kitu wanakuona wewe,
When they see somebody, say they see you.
wanapomuona mtu wanakuona wewe.
When Jesus ascended to heaven,
Wakati ambao Yesu alipaa mbinguni,
the disciples carried his character
wafuasi walibeba tabia zake
even before he was crucified.
hata kabla asulubiwe.
Hallelujah. Before he was crucified.
Kabla asulubiwe.
A young girl meets Peter and tells Peter, wewe hata kutembea yako, kutembea peke yake ni kama yeye. In other words, Jesus left a fruit.
Kwa maneno mengine, Yesu aliwacha tunda.
Praise the name of the living God. An effective presence
Uwepo wa maana
carries a divine assignment.
hubeba kazi ya kiungu.
Carries a divine assignment.
Hubeba kazi ya kiungu.
Hallelujah. Listen, you have an assignment.
Sikiza,
Uko na shughuli. Even, listen, you are not in this church by an accident.
sikiza, haupo katika hili kanisa kwa makosa.
In fact, it is God who brought you by himself.
Ni Mungu ambaye alikuleta yeye mwenyewe,
It is not an accident.
sio kwa makosa.
Fulfill that assignment.
Tenda hiyo kazi.
Hallelujah. The Bible says in Jude verse 6.
Biblia inasema katika
Jude verse 6, it is only one chapter. Verse 6, it says that the angels that did not stay in their places of assignment.
mstari wa 6 unasema ya kwamba malaika ambao hawakuketi mahali ambapo walikuwa wametumwa kufanya kazi.
So even angels have assignments.
Kwa hiyo hata malaika wana kazi.
Ask your neighbor, what is your assignment?
Muulize jirani, kazi yako ni gani?
Hallelujah. So every effective presence carries a divine assignment.
Kwa hiyo kila uwepo wa maana hubeba kazi ya kiungu.
God knew you before you were born.
Mungu alikujua kabla uzaliwe.
In your mother's womb, he consecrated you.
Katika utumbo wa mama yako alikutenga.
So nobody that exists on earth is an accident.
Basi hakuna mtu ambaye upo katika ulimwengu ambaye ni wa makosa.
Whether they were born in a normal family or in an abnormal family according to the standards of the world.
Ikiwa walizaliwa katika familia ya kawaida au sio ya kawaida kulingana na dunia,
It doesn't matter how they were born.
haijalishi walizaliwa vipi,
Every man, every woman
kila mtu
has an assignment, a divine one.
ana kazi ya kiungu.
Praise the name of the living God. They have an assignment.
Wana kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. You know, sometimes we curse the product. We curse the fruit.
Unajua, wakati mwingine tunailani matokeo
And we forget about the act
na tunasahau kuhusu tendo ambalo lilifanya hivyo.
that caused it. Listen.
Sikiza,
The Bible says children are the heritage of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba watoto ni urithi wa Mungu, kutoka kwa Mungu.
Listen, if God was a human being,
Sikiza, ikiwa Mungu alikuwa mwanadamu,
some of us will not be standing here.
wengine wetu hawangekuwa hapa,
Some of us.
wengine wetu.
But because God has assigned everybody in their own line,
Lakini kwa sababu Mungu amempa kila mtu kazi katika njia yake,
you have your own lane. Hallelujah. You have your own assignment,
una kazi yako
which is very divine.
ambayo ni ya kiungu sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So your presence must carry a divine assignment.
Basi uwepo wako lazima ubebe kazi ya kiungu.
I love this one. An effective presence carries God.
Napenda hii. Uwepo wa maana humbeba Mungu.
An effective presence carries God.
Uwepo wa maana humbeba Mungu.
Amen. He dwells in us,
Anaishi kwetu
and we dwell in him.
na tunaishi ndani yake.
The Holy Spirit came
Roho Mtakatifu alikuja
to dwell in us.
kuishi ndani yetu.
So when your presence is effective,
Basi wakati ambao uwepo wako una maana,
then you are a carrier of God.
basi wewe unambeba Mungu.
In fact, God loves to dwell where the presence is effective.
Kwanza Mungu anapenda kuishi mahali ambapo uwepo una maana.
Hello? How many of us know that God loves to use people?
Wangapi wetu wanajua ya kwamba Mungu anapenda kutumia watu?
Ile yenye tunasema ati unanitumia, unanitumia, Mungu ndo anajuanga kutumia watu.
Uwepo wa maana huvutia vitu, rasilimali.
Rasilimali. Anytime you become effective,
Wakati wowote ambao unakuwa wa maana,
resources begin to come into your life.
rasilimali huanza kuja katika maisha yako.
But when you become dormant,
Lakini unapokosa maana,
like the one who was trusted, who was given one talent,
kama yule ambaye alipewa kipawa kimoja,
he became dormant.
alitulia tu,
He was just carrying a useless presence.
alikuwa anabeba uwepo ambao hauna maana.
Hallelujah.
Hallelujah.
He even spoke badly to the master.
Hata alizungumza vibaya kwa mkubwa wake.
Mwenye ni mkubwa. Anamwambia kwamba wewe ninakujua. Ni kunitumia, unataka kunitumia kutengeneza mali. Ile kitu yako ulinipea, nilienda nikaweka mahali, ningoje hapa, 1 minute I'm coming. Ninakuletea. Na akamletea ile one. Hello. But the ones who were effective
Lakini wale ambao wana maana
added to what they were given.
waliongeza kwa kile ambacho walipewa.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Can I prophesy to your life?
Naweza tabiria maisha yako.
This year there has to be an improvement
Mwaka huu lazima kuwe na
in your life in the name of Jesus.
katika maisha yako katika jina la Yesu.
There has to be a change.
Lazima kuwe na mabadiliko.
There has to be a transformation
Lazima kuwe na mabadiliko katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. You shall not finish this year the way you started.
Hautamaliza huu mwaka jinsi ambavyo ulianza.
You must achieve much in the name of Jesus.
Lazima upate mingi katika jina la Yesu.
It is not going to be the story as usual.
Haitakuwa hadithi kama ilivyokuwa.
I declare you are coming out of mediocrity
Inatangaza unatoka katika
and you are rising to excellence.
na unainuka kwa ukamilifu.
You are going to do things even better
Unaenda kufanya vitu bora katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
I declare your blessings.
Natangaza baraka zako.
I declare your presence upon your children in the name of Jesus.
Natangaza uwepo wako juu ya wana wako kwa jina la Yesu.
Whatever their desire is, I declare today, Lord, that you open the heavens and release your blessings and favor upon them
Chochote ambacho wanakitamani, natangaza leo Bwana ya kwamba ufungue mbingu na uachilie baraka zako na kibali juu yao katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I rise against every weapon formed against them
Ninainuka kinyume na kila silaha iliyotengenezwa kinyume nao katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Whatever presence they carry,
Uwepo ambao wanaubeba, ninatangaza leo utakuwa wa maana, utakuwa wa maana katika jina la Yesu.
I declare today, it shall be effective. It shall be effective in the name of Jesus. I rise against every fear
Ninainuka kinyume na kila uoga katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Whatever they were not able to do,
Chochote ambacho hawakuweza kufanya,
let them begin doing by your ability, by your strength, by your direction, in the name of Jesus.
wacha waanze kukifanya kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa maelekezo yako, kwa jina la Yesu.
And I declare today, you open their eyes, O Lord.
Na ninatangaza leo, ufungue macho yao Bwana, fungua macho yetu ya kwamba tukaweze kuona
Open our eyes that we may see every opportunity that cometh our way
kila kitu ambacho kinakuja katika maisha yetu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I declare your blessing.
Ninatangaza baraka zako, ninatangaza kibali chako, natangaza neema yako, neema juu ya neema kwa jina la Yesu.
I declare your favor. I declare your grace. Grace upon grace. In the name of Jesus. Let the atmosphere favor them.
Wacha anga iwa,
Let the land favor them.
wacha
Nchi iwape kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani, ninatangaza amani, ninatangaza amani na kuendelea in Jesus name.